Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Tumemleta mtendaji wetu mkuu kwenye halmashauri kuu, na halmashauri kuu kwa pamoja katika wajumbe waliokuwepo hapa alikuwa na wajumbe 27. Wote wajumbe 27 wamepiga kura ya ndio ya mkukubali. Maana yake kuanzia leo tunamuingiza ofisini. Na pengo kwa muda mrefu ni zaidi ya miaka 5 tumekuwa na watu tu wanakaimu nafasi ambayo ilikuwa imekaimiwa muda mrefu sana, na tukaona mtu akikaimu anakuwa hachukuli ule uzito kama nafasi ile akiwa amethibitishwa kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa inatusumbua chemba muda mrefu sana. Sisi uongozi wetu tumeingia mwaka jana tarehe 8 Novemba, tukaona hapana, hili jambo lazima tulishikie, tulipe mkazo mkubwa, na tulipe mkazo mkubwa, na bahati nzuri tumeweza kulikamilisha leo vizuri kabisa kwa wajumbe wote kuridhika na ule mchakato wote ambao ulifanyika na kumthibitisha mtendaji mkuu wetu wa chemba ambaye anaitwa Oscar Kissanga.
Moja ya mambo ambayo nimeyapanga na kuyasimamia baada ya kupata nafasi hii kubwa na adhimu, kwanza ni kushirikiana na wafanyakazi wenzangu, lakini pia kushirikiana na wafanyabiashara wote wanaotokea Tanzania kuanzia wilayani, mkoa na hata taifa. Lakini vile vile nitajaribu kushirikiana na wadau mbalimbali na serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niseme tu nimefurahi kupata nafasi hii, naomba ushirikiano wao, lakini pia mimi nitafanya kazi kwa kujitahidi ili kuleta matokeo chanya katika chemba hii ya wafanyabiashara kwenye upande wa viwanda, kilimo pamoja na biashara. Kwa hiyo nitakuwa bega kwa bega na serikali yetu kuanzia kwenye level ya mikoa, lakini pia kwenye wilaya, kuhakikisha Tanzania Chamber of Commerce Industry sasa inarudi na kufanya kazi kwa weledi ili kujibu matakwa ya wafanyabiashara wote nchini.